Kuna taarifa kuhusiana na mwanaume mmoja ambaye yeye imeripotiwa kuwa amechomolewa na wananchi katika mikono ya polisi na kisha kupigwa na kuuawa. Ni mwanaume ambaye ametambuliwa kwa jina la Ali Ali aliyekuwa akituhumiwa kumuua mwenzake aliyefahamika kwa jina la Kibwana Musa mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Kiziwa A, kata ya Kiroka katika mkoa wa Morogoro kwa madai ya kumfumania na mwanamke wake. Naye pia ameuawa kwa kupigwa na mawe na kukatwakatwa kwa mapanga na wananchi wenye hasira kali muda mfupi mara baada ya kuwa wamemkamata. Akizungumzia tukio hilo siku ya jana Jumatano Juni 29 mwaka 2022, diwani wa kata ya Tegetelo alikokamatiwa Ali, Bwana Yusuf Gomba, amesema kwamba alikamatwa Juni 27 majira ya saa 10 alasiri, ikiwa ni wiki moja imepita tangu alipofanya mauaji hayo. Akinukuliwa anasema kwamba baada ya kufanya tukio hilo tulimkamata na kumhifadhi ofisi ya mtendaji wa kata ya Tegetelo kwa ajili ya usalama wake, na tulipiga simu polisi kwa ajili ya kuomba msaada wa askari na usafiri na kumfikisha katika kituo cha polisi Mkuyuni. Wakati tukisubiri askari polisi waje na usafiri, makundi makubwa ya watu waliokuwa na silaha za kila aina walikuja nje ya ofisi ya mtendaji na muda wote walikuwa wakitaka tumtoe nje yule kijana ili wamuue kama alivyomuua mwenzake. Mimi na viongozi wenzangu tulijitahidi kuwasihi wananchi na nashukuru walinisikiliza, alisema Gona. Alisema kuwa majira ya saa 4 usiku askari polisi wawili, mmoja akiwa na silaha bunduki, walifika katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Tegetelo kwa ajili ya kumchukua Ali ambaye muda wote alikuwa chini ya ulinzi wa viongozi wa kata, kijiji na askari wa jeshi la akiba yani mgambo. Na baada ya kukabidhiwa polisi waliondoka na Ali kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Walitumia pikipiki moja ambapo askari mmoja alikuwa ndiye akiendesha pikipiki hiyo na askari mwingine alikaa nyuma ya mtuhumiwa. Hata hivyo, mara baada ya kuondoka, makundi makubwa ya wananchi waliokuwa na bodaboda walianza kuwafuatilia askari hao. Kiukweli ilikuwa ni hatari kwa sababu wananchi wale walikuwa na hasira na walikuwa na silaha, maana kabla polisi hawajafika walitaka kuchoma moto ofisi ya kata tulikuwa mhifadhi yule mtuhumiwa. Aliongeza kuwa pamoja na askari polisi, lakini pia ndugu wa marehemu Kibwana nao walikuwa na pikipiki ambapo waliongozana na askari hao. Alisema kuwa wakiwa njiani kuelekea kituo cha polisi Mkuyuni, walipofika eneo la shule ya msingi Magawe, kata ya Kinole, kundi la wananchi lilifunga barabara na kisha kuweka mawe na magogo, na hivyo kusababisha pikipiki waliopanda askari na mtuhumiwa kuanguka, ambapo askari hao walipata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao, na hivyo wananchi hao waliokuwa na mapanga, shoka na silaha mbalimbali walimteka mtuhumiwa na kukimbia naye kitongoji jirani na kuanza kumpiga mawe na kumkatakata kwa mapanga hadi kufariki dunia. Diwani huyo alisema kwamba awali kabla mtuhumiwa huyo kuondolewa katika ofisi ya kata, inaelezwa kwamba alikiri kumuua Kibwana kwa kile alichodai kuwa alikuwa akitembea na mwanamke wake aliyetajwa kwa jina la Farida Ali. Kufuatia tukio hilo la mauaji ya kisasi, kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amesema kuwa askari walipata majeraha mara baada ya pikipiki waliokuwa wamepanda na mtuhumiwa kuanguka kufuatia magogo na mawe yaliyotegeshwa na wananchi barabarani. Hata hivyo, amesema kwamba kitendo walichokifanya wananchi ni kosa kwa kuwa wamejichukulia sheria mkononi na pia kungeweza kuhatarisha usalama wa raia wengine endapo askari wangetumia nguvu, na kwamba uchunguzi wa matukio yote unaendelea kufanywa. Farida ambaye alikuwa ni chanzo cha mauaji hayo kwa sasa anaendelea na matibabu, na kwa kuwa naye alijeruhiwa kwa kukatwa panga mkononi baada ya marehemu Ali kumkuta nyumbani kwake akiwa na Kibwana ambaye naye ni marehemu. Mimi ni Harith Jaha.